Naam, hii ni Sanga Media TZ ama Sanga Media Tanzania, na mbele ya kamera tupo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kinyamwezi, ndugu yetu Fahadi Mlali. Habari za jioni kwanza.
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Ndio.
Kwanza mwenyekiti, nakupa hongera kwanza kwa hiki ulichokifanya kikubwa sana. Baadhi ya makatibu wa tawi hili la Kinyamwezi B walikaa kwa muda wa miaka takriban 15 bila ya jengo lao kukamilika. Wewe kama wewe mwenyekiti Fahadi Mlali, umeguswa na nini leo hii mpaka kuja kuleta matilio haya yaliyokuwa mengi ili ujenzi rasmi kuanza?
Kwanza kabisa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai mpaka leo hii tukakutana hapa.
Ndio, Ni kweli.
Nakumbuka mara mwisho hapa nilikuja kipindi cha kampeni, Lakini pia nimefika hapa, lengo kuu kubwa, hichi ninachokifanya hapa ni ahadi ambayo nilishaitoa.
Kweli.
Hichi mnachokiona hapa ni ahadi ambayo nilishawaahidi wananchi. Hichi mnachokiona hapa ni ahadi ambayo nilishawaahidi wana Kinyamwezi na wana CCM wa tawi hili. Kwa hiyo nimefanya hichi, natekeleza moja ya ahadi yangu ambayo nilishaiahidi. Kwa hiyo haya ni matekelezo ninayofanya na nimeshamaliza vile ambavyo vitu ambavyo nimeviahidi na sasa tunatekeleza.
Baadhi ya wakazi wa eneo hili tulipata bahati ya kupiga nao story, wamesema wewe ni kiongozi wa aina yake, maana baadhi ya viongozi waliopita walikuwa wakiwaahidi jambo kama hili uloahidi wewe, lakini hawakutimiza. Lakini wewe ndani ya mwaka mmoja tu umewafanyia jambo kama hili, wanakusifia sana kwa hilo.
Asante sana.
Na wanakutakia mema zaidi, wanasema wewe ni kiongozi wa mfano wake. Na kipi Mheshimiwa Mlali kikakusukuma zaidi kuja kutatua kero hii ya chama? Maana ni kero ya chama. Wanalalamika makatibu kwamba ofisi hawana wanaokaa huku Kinyamwezi B.
Vitu ambavyo nimevifanya pindi cha uongozi wangu ni vitu ambavyo vya kiserikali. Tumechonga mabarabara, tumemwaga vifusi, ni ahadi ambazo tuliahidi wananchi. Sasa mwaka umeshaisha, tambua kwamba kwa sasa hivi nimetimiza mwaka mmoja katika kazi yangu.
Ni kweli.
Kwa sasa hivi natafuta mwaka wa pili Mwaka huu wa pili ni mwaka ambao wa tawi la Kinyamwezi B kwamba ofisi hii nitairekebisha.
sana.
Kwa sasa tunaanza na hapa Kinyamwezi. Kuna matawi matatu. Kuna Kinyamwezi A, Kinyamwezi B ambaye ndo hapa, na kuna Kimani. Tumeamua kuanza na hapa kwa sababu jengo lipo tayari ili kumalizia. Na baada ya hapa tutaenda katika hatua nyingine katika matawi mengine. Tutaenda Kimani, baada ya Kimani tutamaliza na Kinyamwezi A. Kwa hiyo hizi ni ahadi ambazo nimezitoa, na ahadi hii niliwapa wana CCM. Nami pia ni mtu wa CCM. Imani ulipo kwa imani.
Imani
ulipo kwa imani.
Mwenyekiti Fahadi Mlali, tenda hii umempa kijana wako Jafari, na umekuwa ukimpa tenda nyingi sana ndugu yetu Jafari. Kitu gani kinachokusukuma zaidi kumpa tenda kijana wako?
Engineer Jefu ni mtu ambaye nimempa tenda nyingi sana. Ukifuatilia nilishampa vivuko kule Kinyamwezi, nilishajenga vivuko na nilishavitengeneza yeye.
Ni kweli.
Jeff Majumba ni mtu ambaye anajenga vivuko na kazi yake tena kwa ustadi. Kwa hiyo kazi zake mimi nimezifurahia na nimezipenda. Kwa hiyo kazi hii nimeamua kumrudishia tena sababu najua kazi yake ni nzuri. Sikutaka kutafuta engineer mwingine zaidi ya huyo, kwa sababu huyu anakutengenezea kitu mpaka wewe mwenyewe unafurahi. Kwa hiyo nimeamua kumtafuta engineer ili aweze kutumalizia hapa, ili sasa wananchi pamoja na wana CCM wa tawi hili waweze kuenjoy. Ofisi hii itakuwa ni ya kisasa.
Na Jafari mwenyewe nimepiga naye story, engineer amesema kwamba anafurahia pia tena kwa kumpa tenda zako zaidi, kwa sababu umeamua ulaji yani kutoa ulaji katika kaya yako wewe, sio kwenda kutafuta mtu anatoka eneo lingine, yani umempa kazi mwananchi wako wa Kinyamwezi.
Kana na utaratibu wetu ambao tunao toka tumpokee mwenyekiti, nilishakwambia nilishaanza kufanya kazi na mheshimiwa kabla hata hajawa mwenyekiti. Kwa kutambua hilo na uwezo wangu ambao ninao, amekuwa tu ni mwendelezo wa kunipa nini kazi. Tumeshafanya kazi nyingi ambazo ni za wananchi toka ingie madarakani. Tumefanya kazi nyingi, vivuko nini, nimekuambia kwamba kuna sehemu nyingi zinapitika sasa hivi ndani ya mwaka mmoja, ni kwa sababu ya mheshimiwa. Mvua zimenyesha na vivuko vinapitika.
Na hususan hata mimi mwenyewe inanipa faraja kwa sababu kuna sehemu ambazo ni site ambazo huwezi kufikisha gari kubwa, lakini huyu bwana amesababisha material ameweza kutufikia kwa wakati.
Maana mwenyewe pia
Kwa hiyo ni kwa mara nyingine tumerudi tena kwenye tawi la mabwawa ya samaki ambalo ni tawi la Kinyamwezi B. Kwa hiyo tunakuja kufanya mwendelezo wa jengo ambalo tayari lipo na kuna vitu vingi tutamodify kutokana na utaratibu uliokuwepo hapa. Ulikuwa ni utaratibu wa mwanzo, sasa sisi tunakuja na utaratibu wetu. Kwa hiyo tutarekebisha ambako tutaona kwamba hapa panahitajika tu marekebisho, na tutafanya kile tulichokusudia na alichokusudia mwenyekiti na wanachama wake, ofisi yao iwe. Kwa hiyo nasipendi kusema mengi, vitendo vitatendeka hapa.